Anakuja AZIZI KI. Saido anaondoka. Jana Saido amewaaga wachezaji wenzake ama waliokuwa wachezaji wenzake ndani ya Young Africans, na naomba ni yaseme yale machache ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla ya kwenda kusikia
Kinge Kinge.
yeah?
Hapana, Kiswahili.
Kiswahili. Mswahili bwana Saido bwana ameandika Kiswahili vizuri sana eh? Anasema haikuwa rahisi kwangu kuaga familia yangu kwa kipindi chote tulichokuwa pamoja katika raha na shida ili kuipa timu yetu ushindi. Kwa kweli nitawakumbuka sana kwa namna tumeishi vizuri kama ndugu wa damu, tukishauriana mambo mbalimbali na heshima mlionipa kama kaka yenu, na watakia kila la kheri katika mapambano ili kufikia malengo tuliyoyaandaa mwanzo wa msimu mpaka tulipofika leo hii. Sina mengi zaidi ya yote, nawapenda. Kwa upande wa mashabiki zangu, asante kwa upendo mlioonyesha kwangu kwa kipindi chote nikiwa mchezaji wa timu yenu pendwa, na sapoti mlionipa. Nimefurahishwa kuwaaga baadhi ya mashabiki waliokuwepo uwanjani leo mazoezini, mkiwawakilisha wote. Hivyo basi muendelee kuisapoti timu yenu, na wapenda sana. Anatosha Allah, wala hana mshirika, na sifa njema zote ni za kwake. Hayo ni maneno aliyoyaandika Saido Ntibazonkiza katika ukurasa wake rasmi wa Instagram, huku akiwa ameambatanisha na video clip ambayo inamwonyesha yeye akiwapa mikono wachezaji wa Young Africans. Sasa Thabit Kandoro, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Young Africans, anamzungumziaje nyota huyu kwa kipindi chote ambacho wamekuwa naye? Alikuwa ni mchezaji wa namna gani nje ya pitch? Maana wengi tulikuwa tunamtazama uwanjani.
Mimi kama mkurugenzi wa mashindano nimefanya kazi na Saido kwa kipindi kizuri kuanzia alipotoka Vitalo ya Burundi na akaja hapa Dar es Salaam kuhudumu kwa Young Africans. Nakumbuka tulimuona, tulikuwa tunamuona mara nyingi, lakini tulimuona vizuri alipokuja kucheza na timu ya taifa akatufunga hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo ana historia nzuri, ni mchezaji mzuri, very experienced player, ana uwezo mkubwa sana, na kwa kweli ameshare ile experience aliyokuwa nayo kutoka Arabuni, kutoka Ulaya alipocheza game za kimataifa alivyocheza kule Uholanzi, France. Kwa kila kitu alichokuwa nacho aliweza kushare na sisi, na kama unavyoweza kwamba kuona kwamba kumekuwa na improvement kubwa katika timu yetu, kumekuwa na ile maturity kubwa katika timu yetu, na huo ni mmoja kati ya mchango wake ambao ameweza kushare na sisi na amekuwepo na sisi, ameitumikia jezi kwa jasho lake lote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana nafasi kubwa sana kwetu.
Kwa hiyo wanayanga mtamkumbuka sana.
Kama unavyofahamu kwamba vinavyodumu ni vilabu tu, vilabu vitaenda miaka 100, miaka 200, lakini wachezaji wanakuwepo na kutoa nafasi kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo ni haki kwamba amevuja jasho kwa ajili ya klabu ya Yanga na anastahili heshima, na heshima kwa kweli tumempa. Ni mchezaji ambaye kiukweli bila hata kudanganya, ni mtu ambaye ameisaidia klabu ya Yanga na ana nafasi nzuri kwetu na tunamshukuru sana.
Naam. Na gani Saido?
Saido ni mswalihina sana, ni mswalihina sana, ni mtu ambaye anamwamini sana Mungu, ni mtu ambaye kuna vitu ambavyo anaamini katika professionalism, na ni mchezaji ambaye kwa kweli mara nyingi akiwa nje ya klabu, aidha yuko kwake ama yuko gym ama yuko msikitini, yani ana hizo ratiba zake. Kwa hiyo ni mchezaji kwa kweli ambaye alikuwa mfano kama ambavyo kurasa imefika mwisho, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa nasi na alijitoa kwa 100% na ndio maana.
Kwa kusema kwa medali yoyote ile Yanga ambayo watavaa msimu huu, basi anastahili kwa 100% kwa mchango wake ambao amefanya pale Yanga.
Kutokana na contribution yake ambayo,
Anaenda wapi? Anaenda Simba.
Amehusishwa na Simba.
Amekuwa linked na Simba.
Amehusishwa na Simba.
lakini amehusishwa pia na Singida.
Na Singida, Simba.
Yes.
Amehusishwa pia.
Mi nadhani Saido hata akibaki nchini bado ana contribution katika timu atakayokwenda, kwa sababu ukiangalia namba zake hizo kuna wachezaji wengi hawajafikia wa timu kubwa na ambao walikuwa wanapata nafasi uwanjani.
Sio numbers tu. Nafikiri ukimwangalia Saido, nafikiri ni over 30.
Yeah.
32, 33, 34, 35, I don't know, sijui umri wake kamili, lakini hawezi kawa chini ya 30. Muangalie uwanjani, kuna muda na anafungua booster afu anasema kumbe anaweza akamshinda kijana kwenye mpambano wa kimbio kama vile yuko fit. Of course ukiacha muda ambao anakuwa majeruhi, lakini akiwa uwanjani fitness yake ni ya juu mno. Kwa hiyo unakaa unasema kumbe huyu anaweza kaenda hivi. Na ndio maana mara nyingi mimi huwa naamini umri ni namba tu. Angalia fitness level ya mchezaji jinsi ali miaka 35, lakini kuna muda unamuona anafungua booster anatoka mkwaju, afu unasema hapana, haiwezekani, sio kwa umri ule, anawezaje kukimbia kama vile. Kwa hiyo na kama alivyosema Kandoro hapo, ni mchezaji ambaye ukiangalia hata jinsi maisha yake nje ya uwanja, nao unapata picha kwa nini anakuwa fit sana uwanjani, kwa sababu
Baadaye mnaanza kudaiwa. Sasa kwa nini tulimwacha Saido?
Ile class aliyoionyesha pale.
Kwa nini tulimwacha Saido? Kwa nini tulimwacha Saido? Hiyo itakuja kama Yanga hawatampata AZIZI KI au wakimpata alafu asiperform. Mimi nasema siku zote kwamba kuondoka kwa mchezaji sio issue. Anaweza akawa mzuri hata Mayele mkamuuza. Anayekuja ndo anayekuja kujustify yule aliondoka alikuwa ni vipi au vipi. Comes the time hapa Yanga alikuwa anasema bora Morrison kuliko Moloko. Umeelewa eh? Kwa sababu of course Moloko alionekana kama anakuja kuna nini?
Au bora Kisinda.
Bora Tuisila kuliko hivi. Yaani comparison inatokea pale mchezaji anapoondoka. Kama Saido anaacha deni ujue. Kwa sababu wachezaji watatu kwa mfano waliotengeneza mabao mengi Yanga nadhani atakuwa Mayele, Saido na Fei.
yeah.
This season.
Yeah.
Yeah.
Kwa anavyoondoka mchezaji mmoja atakayekuja naye atakuja kuhukumiwa kwa huyu aliondoka huyu.
Yeah.
Always ndio football ilivyo.
Kama tulivyokubaliana kuwa umri ni namba tu, sio? Nasi Alfan, kwenye meza ile ya kamati ya usajili ya Simba jina linakuja pale akiwa na umri wa miaka 35, ana experience kubwa, quality ya uwanjani umeiona.
Yeah.
Of course hana muda mrefu sana wa kucheza. Unafikiria mara mbili kumchukua Saido?
Mi kama inatokea nafasi ya kumsajili Saido kwenye klabu yoyote ya kwetu hapa Tanzania na msajili kwenye nafasi ambayo amekuwa anaitumikia Young Africans, sidhani kama kuna mchezaji mwingine wa ligi kuu Tanzania bara ambaye amekuwa na performance ambayo amekuwa nayo Saido. Kutoka mimi siwezi kuwa kwenye klabu yoyote alafu nikasema huyu mchezaji sisi hatufai. Kama kwenye mechi 19 tu ambazo ametumika kwenye ligi amefunga magoli 7 na kuchangia upatikanaji wa magoli 4. Mechi 18 amefunga magoli 7 na assist 4. Magoli 11 hayo amechangia kwenye michezo 18 ambayo amecheza. Ni contribution ya hali ya juu kweli kweli, na ni aina ya mchezaji ambaye yani atakupa magoli ya aina tofauti tofauti, either iwe ni kwenye opening play ama iwe ni mipira ya set pieces amefunga, ama mashuti kutokea mbali atafunga. Kwa hiyo mimi siwezi kumkataa mchezaji wa aina ya Saido.
Bana, asante sana kwa